Nadhani kila mtu ameamka, mpaka dada Asha amesmile, Sanda kule, mwenyekiti Mr. Harub na wajumbe wote na wadau wote ambao wako hapa. Kwa niaba ya taasisi ya Simba, kwa niaba ya washabiki wa Simba, tumefurahi sana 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 kujumuika nasi leo. Leo ni uzinduzi rasmi ya Simba Week. Tuna mambo mengi. Bwana Ahmed Ali atatoa ufafanuzi kuhusu viingilio, kuhusu ratiba, kuhusu vitu mbalimbali ya Simba Week. But leo ningependa kuongelea msimu unayokuja. Nimetoka kule Misri, nilitoka kule Morocco, na kitu muhimu ilikuwa kujipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Malengo ya club yako pale pale na mwenyekiti atathibitisha. Tunarudi kwa nguvu, tunarudi kutetea ubingwa wetu. Ndio maana Simba Week na msimu huu slogan ya Simba itakuwa we are unstoppable. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatuzuiliki, hatushikiki. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatushikiki, hatuzuiliki. We are unstoppable. Na hii slogan tunaingia msimu unayokuja kibabe zaidi. Tunakuja kutetea ubingwa, tunakuja kupambana kwenye mashindano ya kimataifa tufike semifinal, tunakuja kutetea ile FA Cup zote. Msimu huu hamna kuteleza tena. Vitu vyote ambao utaona hivi karibuni baada ya usajili tunamaliza. Utaona timu ya digital itaanza kutambulisha wachezaji wiki inayofuata. Utaona maandalizi ya Simba Day tunapoelekea kwenye Charity Shield. Simba msimu huu hatutelezi. Tunakuja, we are unstoppable. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti kusema maneno machache ili Bwana Ahmed aendelee na program ya leo. Karibu mwenyekiti wa club. Makofi jamani kwa mwenyekiti.
We habari ndio hiyo, walipo wameipata.
Simba! Simba! Nakushukuru sana CEO, lakini faida na kupata vizuri, sijakukatisha. Kwa faida ya muda na tukiangalia hali ya jua, najua ratiba itawapa nafasi wajumbe wa bodi waje japo kusalimia. Sasa mimi nataka tuirahisishe kidogo, nimuite dada Asha uje uzungumze machache na Suleiman bin Harub utazungumza machache, alafu na mimi nitamalizia ili tutoe nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu mengine. Karibu sana dada.
Asante mwenyekiti. Simba! Simba! Wanawake wa Simba oye! Leo ni siku ya furaha kama alivyosema msemaji wa Simba mdogo wangu, na pia alivyosema mwenyekiti na kiongozi CEO wa Simba Babla. Simba hatukamatiki, hatushikiki. Na Simba ndio klabu peke yake ambayo inatoa kipaumbele kwa wanawake. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Naomba wanawake wa Simba msimame hapa. Kigoma, weka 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 mambo Goma.
Wana Simba, wana Simba mama, wana Simba, oh, wana Simba baba, oh, wanangu mikono juu, mikono juu, jamani, mikono juu, mikono juu.
Weshikilia chini mwanangu, cheza singeli. Shikilia chini mwanangu, cheza singeli. Aya mboli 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 mboli. Owe matango matango. Matango matango. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba. Hatari.
Unajua kwa nini nimewaita wanawake? Wale wenzetu wanawake wakigombea uongozi wanawapiga chini, lakini Simba wanawake wakigombea wanawanyanyua. Na nataka kuwafahamisha kwamba timu yetu ya Simba Queen kwa mara ya kwanza itacheza fainali ya Afrika Mashariki na Kati hapa Tanzania tarehe 14 baada ya kumfunga mnyama tarehe 13.
Oyo.
Tukishamfunga mnyama, tukishamfunga sore samani msamaha na Simba
Oyo. Mama. Oyo, makofi kwa mama, makofi kwa mama. Piga kelele make.
baada ya mnyama kuwafunga wale wenzetu tarehe 13, mnyama kuwafunga wenzetu tarehe 13, tarehe 14 tunaanza na Simba Queen. Simba, Simba, ulimi wa mama umeteleza. Maanake nimewapania sana wale wenzangu. Kwa hiyo ulimi wa mama umeteleza. Ulimi wa mama ukiteleza unasamehewa. Nimewapania sana wale, naona wamenioga wale. Wameniroga mpaka kwenye jukwaa. Tarehe 14 Simba Queen inacheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati yatafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba kama tulivyo hapa katikati, kama tulivyo wote tujumuike pamoja. Simba, asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.
Simba.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.